Tumekusudia kuifanya michezo hii Morogoro, kwanza kutokana na ushawishi kwamba Morogoro ni mkoa ambao umekuwa ukikuza vipaji sana au ukitoa wanamichezo sana. Kwa hiyo tuliona na sisi ni vema tuwe sehemu ya kuonyesha kwamba tunathamini kwamba tukija na sisi Morogoro basi tutakuwa sehemu ya kuhamasisha vijana na wananchi wa mkoa wa Morogoro kuendelea kuipenda michezo na hasa hasa kuliona jeshi lao au majeshi yao yakiwa katika michezo zaidi rather than mambo mengine ya kiulinzi. Mchezo wetu utaanza, tunatarajia ianze tarehe 6 kama siku ya ufunguzi na tunatarajia kuifunga tarehe 15. Asante sana. Kama nilivyosema, haya ni majeshi ya wananchi, majeshi yao. Tutakuwa na majeshi ya aina tofauti tofauti. Tutakuwa na jeshi la ulinzi wa wananchi wa Tanzania, tutakuwa na jeshi la kujenga taifa ambalo sasa hivi naona watu wengi kila mmoja anapenda jeshi, jeshi, jeshi. Lakini kutakuwa na jeshi la magereza, kutakuwa na jeshi la uhamiaji, kutakuwa na jeshi la zimamoto na uokozi, jeshi la polisi, lakini tutakuwa na majeshi au wanajeshi kutoka idara maalum ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Mkoa wa Morogoro unatarajia kupokea wanamichezo wasiopungua 1300. Sasa kwenye mkusanyiko wote wa michezo wa wanamichezo 1300 na wanamichezo wengi sana. Of course na walimu wao na wasimamizi wao na nini. Kwa hiyo tunatarajia kupata wanamichezo wengi sana. Na hilo nalo ni jambo ambalo sisi mkoa wa Morogoro tunapokea kwa heshima kubwa. Nimesikia orodha yenu ya michezo mbalimbali. Tuna mpira wa miguu, tuna netball, basketball, volleyball nadhani nimesema.
Yes. Handball,
handball, riadha, shabaha. Na kwenye Olympics kuna michezo ya archery, yani kwa maana ya kulinga nani. Sasa tutasema kwamba wanajeshi wa siku hizi hamtumii pinde na mishale, lakini it has been an Olympic sport for many years na mpaka sasa hivi bado upo. Kwa hiyo niwashukuru sana kwamba mmekuja Morogoro, na mimi nataka niwaahidi yote tuliozungumza na kamati ndogo ya wakubwa nyinyi. Nataka niwahakikishieni kwanza ushirikiano wa serikali ya mkoa wa Morogoro, ngazi zote za utawala kwa maana ya halmashauri na popote ambapo mnafikiria tufanye au mnachagua venue za kuwa na mashindano haya na ushiriki. Tumezungumza, tumejua kwamba tuna taasisi mbalimbali ambazo tutaomba zitusaidie kwa namna moja au nyingine ili kufanikisha michezo hii. Niwashukuru sana. Mwaka jana najua mlifanya michezo hii Mtwara. Lakini mwaka huu mmeamua kuja Morogoro, na sisi Morogoro hatunaga dogo, mambo yetu ni makubwa makubwa hivi. Mji kasoro bahari, tuna mambo ya SGR, mambo ya utalii wa kimataifa na utalii wa ndani. Kwa hiyo kwanza nataka nikuhakikishieni kwamba mmekuja Morogoro. Morogoro ndio sehemu sahihi ya kufanya michezo hii.